Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Ikhwata al-iman wal-islam, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tada'u ya ibadallah fa inna Allaha lam yazal da'an illa fihi dawa. Wa qala aidan sumu tasihu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu wa Kiislamu, hatuna budi bado kuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu pale ambapo anapotupa fursa, basi tuhusiane yaliyokuwa ya kheri na tuchukue azma ya kuyatengeza na kheri, tuhusiane na kila mmoja atie nia na ajiombee dua Allah ampe taufiki ya kutekeleza, kwa sababu daiman wa abadan hakuna pepo ya msikilizaji na hata ya mzungumzaji, iko pepo ya mtekelezaji. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wenye kutekeleza, japo kusikiliza pia ni katika njia njema na njia ya kheri kabisa. Ndugu zangu wa Kiislamu, Qur'ani Mwenyezi Mungu ameijalia ni shifaa, na miongoni mwa shifaa yake Qur'ani ina furuat, ina matawi mengi sana. Qur'an imeeleza tiba nyingi sana Qur'an, lakini pia hata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza moja, mbili, tatu. Kwa kweli Bwana Mtume anatupenda sana, anatupenda na hili halina shaka, na sisi pia tunampenda, na ndio maana akitajwa huwa tunamsalia, tunamtakia rehma, tunamwombea dua Bwana Mtume Muhammad, japokuwa yuko pahala pa kheri, lakini azidi kuwa sehemu ya kheri, kwa sababu ni kiongozi wa pekee mwenye sifa, ni kiongozi ambaye amekuja na kila kitu. Yani katika kumfuata yeye, katika suna zake kuna baraka, kuna rehma, na suna yake moja ni ghali na thamani kuliko hata mbingu na ardhi. Waislam, Sayyidina Rasulullah ametuelezea matibabu, na kipindi tulichokuwa nacho sawa bin sawia ni kipindi cha hofu, ni kipindi cha mashaka, ni kipindi cha magonjwa ya virus corona COVID-19. Ugonjwa huu ni wa hatari, na ugonjwa huu bado ni mtihani kwa dunia nzima. Kwa kweli tumetahiniwa na jambo zito. Wengine hatujaushuhudia kwa macho, lakini jinsi tunavyoshuhudia katika taarifa za habari, kuna baadhi ya watu wako katika hali mbaya sana. Ni maradhi ambayo si mazuri, ni mabaya hasa, watu huteseka. Hakuna ugonjwa mbaya kama ugonjwa unaokuzuia kupumua. Ni ugonjwa hatari sana, ugonjwa unaoumiza halqun, sehemu ya kimeoni, kooni, ni ugonjwa hatari sana. Siku mbili hizi zilizopita Waislamu, siku mbili hizi zilizopita tulielezea baadhi ya dawa muhimu sana za kujifukiza, za kujifusha, za kupaka, na tukazieleza katika picha, tukazionesha, na baadhi ya watu wamezifuatilia kwa wingi ili kuzipata, kupata ilaji.
Alhamdulillah, ni dawa za kweli na zinasaidia sana, kwa sababu tumeeleza mpaka njia ya kutengeza hizi dawa, lakini wengine hawawezi Waislamu. Leo na dawa moja muhimu sana nitaieleza, japokuwa ndani yake bado tutaelezea nasaha alizotupa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawa ya leo ni dawa ambayo inachanganywa na dawa za sunna na dawa alizozieleza Bwana Mtume katika athar. Na Mtume akieleza jambo, Mtume ni mtaalamu sana Waislamu, hikma zake ni nyingi sana Bwana Mtume. Iko hadithi Bwana Mtume anasema, sumu tasihu, fungeni mpate afya. Yani huyo Mtume wa mayantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha, huwa akizungumza sio utashi wake, wallahi ni maagizo kutoka kwa Mola wake. Walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, ya reiti Mtume angebadilisha baadhi ya maneno aloagizwa la Mola wake, basi Mwenyezi Mungu anatutangazia sote dunia nzima, la akhadhnahu bil yamin, tungemchukua upande wake wa kulia, thumma laqata'nahu minhu alwatin, na tukamkata mshipa mkubwa wa moyo wa kupumua apate kupoteza uhai. Yani Allah anathibitisha Mtume angesema yake, Allah hana haja naye, angemua. Kwa hiyo Mtume kana hayatihi mahabuban inda Allah, yale maisha yake Allah kayapenda, na kila anachokifanya Bwana Mtume ni wahai, ni maagizo. Hafanyi kitu tu alimradi. Hata sahaba mpaka wakawa wanamuuliza sana Mtume kila analolifanya, wanamuuliza sana Mtume, hii ni wewe mwenyewe au ni wahai? Ndo mpaka ikaja ile aya ya ayyuhalladhina amanu idha najaytumur rasul fakaddimu baina yaday najwakum sadaqat, basi mkitaka kumzungumzisha, kumuuliza Bwana Mtume masali, hebu toeni sadaka. Kwa sababu Mtume mpaka akawa na wasiwasi au atakawa kufuru. Walaqad ahlaka alladhina min qablihim bikathrati masawihim, walipita waloangamia, waliangamia waliopita kwa kuuliza sana, wa ikhtilafu ala anbiyaihim, na tofauti juu ya mitume, wanauliza sana lakini hawatekelezi. Inatakiwa mtume akisema useme sadaka Rasulullah, hakuna uhoji. Sasa ashfaktum an tuqaddimu baina yaday najwakum sadaqat, mtapata ugumu, mnaona vigumu kutanguliza kati ya mazungumzo yenu sadaka. Basi kama hamna basi, lakini ni lengo kupunguza masali, lakini kila anachokifanya mtume ni cha kweli. Na nikupeni jambo moja Waislamu, hadithi ya Bwana Mtume akisema hivi, qala Rasulullah, amesema Mtume, huyo ni rawi wa hadithi. Sasa akishasema hivyo, kile kinachofuatia katika alfadh au katika matn au mutuni, yale maneno ya Bwana Mtume, anaposema kitu, kile kitu kina maana mbili. Kwanza kina dhahirul amr, halafu hicho hicho kitu kina batinul amr. Katika fani ya hadithi kuna kitu anakiita jauhar, yani Mtume anapoelezea kitu, kwanza kuna lile jengo. Mtume akasema alislamu nadhifun, Uislamu ni msafi. Lakini baada ya kusema hivyo hajamaliza, basi ndani yake pia kuna kitu amemaanisha Bwana Mtume, yani ni hekima. Mpaka uingie katika istilah na sayansi ya hadithi utagundua. Mfano amesema kilima kifupi tu, sumu tasihu, fungeni ni mpate uzima. Na hasa hichi kipindi cha corona, kwa sababu ya kuingia saumu, insha Allah tutapata uzima, kwa sababu saum inaleta afya nyingi sana. Nitakupa mfano. Mwaka una siku 360 tabaa. Hizi siku 360, asubuhi unakula, mchana unakula, jioni unakula. Chakula ni chakula, lakini maradhi mengi tunayapata kwa ajili ya kula. Ndio maana Waislamu hatuli sana na hatuli mpaka tuwe na njaa. Na bid'a ya mwanzo, Mama Aisha anasema kuzuka kwa Waislamu ni kula na kushiba. Naam, kwa sababu ikhwa, unapokula chakula Yankasimu ila thalathati aksam, kinaenda sehemu tatu. A, chakula kinaingia katika mwili, kinachambuliwa, vitamins zote zinaondolewa, protein zote zinaondolewa, wanga wote unaondolewa, kinabakishwa. Alafu kile ambacho hakina vitamini, hakina chochote, kinaondolewa, kinakuwa njia ya makapi, inakuwa njia ya haja. Sasa mtu anajisaidia, kile anachotoa hakina vitamini hata kidogo wala protini, unatoka ausakhun, uchafu. Kwa hiyo sehemu ya mwanzo chakula kinapembuliwa, kinaondolewa kwa taaluma Mungu aliyotumba nayo. Nafsi yenyewe ndani huko inajua fil maida, tumboni, mashine yake ifanye vipi. Sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, chakula kinaenda sehemu ya energy, unakuwa aqwiya, sehemu ya kutia nguvu na joto mwili. Chakula kinatia nguvu, ndio maana ukiwa hujala unakuwa unalegea. Ukibeba kitu asema mimi siwezi tena, saumu umenichukua, huwezi kwenda umbali mrefu kwa sababu hujala. Sehemu ya pili kinaleta energy power. Sehemu ya tatu, na ndio maana ukifuturu unapenda kukimbilia uji, kwa sababu wewe mwenyewe unadai unakimbilia kwenye mishipa uji nipate nguvu kidogo. Sehemu ya tatu kinakwenda reserve. Reserve ni chakula ambacho kina matenki ya kuhifadhiwa, kinakuwa chini ya moyo, kinawekwa mfano wa zaiti wa mafuta. Ikishakuwa mfano wa mafuta, nini faida yake? Faida yake, siku ukipata dharura pahala halafu ukawa ghafula hujapata cha kukila, usife kwa njaa ya siku moja. Ndo ile sehemu ya energy ile ya mafuta inameguka kidogo, kwenda sehemu ya energy, unapata kusurvive, kuendelea na maisha. Naweza ikachukua siku 4 mpaka siku 5 mpaka 6. Mungu katuumba kiajabu sana Waislamu. Lakini sasa hiki chakula unachokula katika mwaka una siku 360, utakula sana. Asubuhi utaweka reserve, mchana utakula chapati utaweka reserve, jioni utakula wali utaweka reserve, wanga umo umo, protini. Sasa ile reserve tenki mpaka inakuwa full, store ile inakuwa full, mfumo wa mafuta unakuta inaanza kuzunguka moyo, na yakizunguka moyo ile mirija inaziba, inaanza kubanwa, inapata mafuta, na moyo unakuta unasukuma kwa shida. Sasa moyo ukisukuma kwa tabu na kwa pawa sana, haurudi pale pale, moyo unaanza kutanuka, mtu unaanza kuwa kidogo tu umechoka, unakohoa, tayari ushakuwa na tatizo. Lakini sababu nini? Sababu ni vyakula, si kitu chingine chochote. Sasa Mtume akasema fungeni mpate uzima, kwa sababu katika mwaka kuna miezi 12. Hii miezi 11 weka reserve, weka hakiba. Lakini sasa hiki chakula hiki ili kisikuathiri store itumike. Mwezi mmoja tu usile, usiweke akiba. Tumia kile kiyeyushe chote mpaka kiishe. Na ni kweli utamkuta mtu mwenye tumbo kubwa, ikiisha Ramadhani kidogo limenywea, mwili umekaa vizuri vizuri, mpaka mtu asema afadhali mwezi umekuja tumepunguza na vitambi. Fungeni mpate uzima. Sasa huu ni mfano katika mambo mengi yanayoyaeleza Bwana Mtume. Sasa leo Mtume tumesikia sana hadithi nyingi msikitini za sala, za funga, za kuomba dua, hadithi nyingi. Lakini kwa bahati mbaya hadithi kuhusiana na miche, kuhusiana na miti, kuhusiana na matibabu ya kimwili, hizi hazitajwi sana. Ukweli wa mambo hawazitaji sana mashekhe sana, kwa sababu nahisi katika mafahima alislam, katika fahamu, baadhi ya watu wanaona Uislamu hauhusiki na tiba, au tiba ni mambo mengine, Uislamu na mambo mengine. Ndio maana unamkuta mtu pengine atakuwa ni mwanawazuoni, lakini akaenda kutafuta kwa tiba kwa mtu asofanania kabisa, kwa sababu yeye hajui mambo ya tiba. Kumbe sisi wakati tunasomeshwa tumeona ndege hawezi kuruka kwa ubawa mmoja. Akiwa na ubawa mmoja na watoto watamchezea, lakini akishakuwa na mbawa mbili, hata we mtu mzima kumkamata ndege si rahisi. Uislamu hauwezi ukaruka Kwa ubawa mmoja, ubawa wa kusomesha peke yake, kwa sababu Uislamu ni taalim na tib. Uislamu ni kusomesha na kutibu, na si maneno yangu. Vitabu vingi vimeeleza katika maneno ya wanazuoni, wanasema kilahuma, watu wawili daraja zao ni moja, mwalimu na mtabibu. Na wakasema ukikaa sehemu katika society kama hakuna mwalimu, hayo mazingira hayakufai, hama, usije ukawa mjinga. Lakini ukikaa sehemu hiyo hakuna daktari atakayekushughulikia ukiumwa, usikae hapo, hama, tafuta mji mwingine. Watu tunakimbilia, tunapenda kukimbilia mbali huko, hata huduma za kiafya hazifiki. Haya matatizo, na wala Uislamu haujasema hivyo. Lazima Muislamu uzungukwe na mahospitali. Haya yote wameyasema wanazuoni. Kisha wakasema kama utamkosea adabu mwalimu, angalau basi vumilia ujinga, maana hutosoma hatakusomesha. Na kama utamkosea adabu daktari, vumilia maradhi yako. Mkeo ni mjamzito, atakiwa kufanyiwa operesheni, lazima umuone daktari, shughuli hiyo wewe huwezi. Wewe huwezi. Sasa ukimkosea adabu akikufukuza, utaua mtu. Ni watu muhimu na Uislamu kila jambo lenye faida. Yaani Uislamu tabia zake ulivyo Allah. Jambo lolote ambalo ni zuri, hata kama hawanalo walokuwa Waislamu, Uislamu unalichukua. Haya mambo ya hijama, ya kuumika, ya kupigwa chuku, haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya wakati wake, na Wachina pia walikuwa wakifanya, na mpaka leo Wachina wanafanya hijama, lakini si kwamba wameusoma Uislamu, kwa sababu tokea zama za Mtume walikuwa wagumu sana Wachina kufuata Uislamu, lakini wanafanya tiba za hijama hizi, cupping, massage. Uislamu umezielezea tiba hizi, japokuwa Mtume alikuja nazo kutoka mbinguni kaelezwa, lakini bado katika tamaduni watu walikifanya sana. Hizi ni tiba zote. Sitaki kurefusha sana maneno. Kuna dawa ina miti isiyopungua 20. Hii ni dawa ya vidonge hii. Hii dawa ina kazi moja muhimu. Ina shubiri ndani yake, shubiri ni dawa. Ina shubiri dukhani, ina kamun abyad, ina kamun aswad, ina sanamaki dawa ndani yake. Ndani yake ina asali dawa hii, ina haba soda dawa hii, ina asaumu dawa hii, ina zanjabil dawa hii, ina hulinjani dawa hii. Ni dawa ambayo kwa kweli nishawahi kuieleza kipindi cha nyuma. Leo sikupata haraka tu kuchukua ile daftari yangu ya tiba nikaanza kupitia nikakutajieni jinsi gani hii dawa. Na hii dawa hata sikuelekezeni jinsi ya kuitengeneza kwa sababu inasumbua kiukweli, mpaka ina process nyingi sana, lakini leo wacheni tu nikuelezeni kuhusiana na faida zake. Kwanza kabisa hii dawa ni vidonge hivi, hii dawa. Na kipindi hiki cha uchafu wa hewa wa virus corona, kwa kweli pamoja na kujifusha, bado hii vita haihitaji dawa moja, inahitaji dawa nyingi sana. Kitu cha mwanzo, first of all, hii dawa inaondoa sumu mwilini. Nisimame hapa katika sumu mwilini. Mwili unapokuwa na poison, na sumu zinasababishwa na mambo mengi, kula vitu vya chemical, kutokupata hewa safi, kula hovyo, mwili unafikia stage mtu anabeba anakuwa na sumu, na mwingine zile sumu zinamletea affect, zikizidi unakuta uso wake unakuwa mbaya, ule uso unakuwa mbaya, macho yanapiga njano sana, ulimi unakuwa kijani, anakuwa na utando mweupe, anakuwa na jasho yenye kunuka sana. Na mtu akiwa na sumu mwilini, maskini analala saa 2 usiku, usiku wote huwa analala na anaamka saa 2 ya asubuhi, lakini bado akiamka usingizi bado haujaisha, analala hovyo, damu haichangamki, sumu imekuwa nyingi sana mwilini. Sasa sumu inapokuwa nyingi mwilini, ikhwa, mtu huyu mwenye sumu atasikia dawa zimewafaa watu. Kuna bwana mmoja anayo dawa ya vidonda vya tumbo, watu wote watapona, yeye akitumia hapoi. Miongoni mwa sifa ya mtu ambaye haponi maradhi yake, yule mtu ambaye hapoi maradhi yake, Basi ana sumu mwilini. Dawa inaweza ikawa nzuri, lakini ukiwa na sumu huponi. Una tatizo la moyo, umemaliza dawa za moyo mpaka, kwa sababu mwili wako wewe una sumu, huwezi ukapata nafuu. Unaumwa sijui pressure, una dawa ya sukari, we kongosho hiyo. Wenzio unaambiwa ukitumia dawa fulani, ziko dawa zinasaidia pamoja na kubajeti vyakula, lakini wewe hupoi, mwili wako maskini una sumu za hali ya juu kabisa. Ni mtu wa kuchoka choka kabisa. Samanini, hata mwanababa akitenda tendo hilo la ndoa, mwili wenye sumu, muda mchache analala hajijui tena baada ya kufanya tendo hili la ndoa. Hii ikizidi inakuwa ni matatizo. Ama upande wa kwa mwanamke akifanya tendo hilo, mwili ukiwa umeghubikwa, hupoteza fahamu na kuzimia hapo hapo, na wengi sana yanawakuta mambo, anaghilibika na anazimia. Hizi ni dalili za sumu mwilini. Leo nitakuonesheni njia mbili za kuondosha sumu kutokamana na haya maradhi. Kuna kitu kinaitwa laimunatun. Laimuna ni limao, na wala sijasema ni ndimu. Waislamu, limao linaondosha sumu sana mwilini. Limao utalitumia vipi kuondosha sumu? Si unaona limao bwana? Pia ukijifusha limao inaondosha mpaka hayo matatizo ya makorona katika koo, unapata nafuu sana. Sasa limao ili kuondoshe sumu mwilini, kama we una sumu zimejaa mwilini ndugu yangu Muislamu, na baadhi ya madawa ya kemiko pia yanaleta sumu nyingi mwilini. Ndio maana wanawake wakawa na matumbo makubwa makubwa, kina baba hivyo hivyo, manyama, uzembe, poison zimezidi kuwa nyingi sana, mpaka mtu akizidiwa na sumu hata kila kitu hana ladha, anapoteza harufu. Watu wengi wanatafuta, bwana, siwezi kupata dawa ya kutoa harufu, sisikii harufu. Sumu zimekuzidi katika mwili. Kwa hiyo mwili baadhi ya sehemu haufanyi kazi vizuri, na sumu zikizidi unakuta baadhi ya saa ukilala unahisi kama utaka kupooza, mkono unakuwa una ganzi, unakuuma mpaka unaogopa, mimi naona huku kama nitaka kupooza. Hizo zote ni dalili ya sumu. Mwili unakuwa hauna nguvu, mwili una matakataka kibao kabisa. Ukikojoa mkojo mpaka huko unanuka. Malaria haikuishi ndani ya mwili. Tiba ya mwanzo ambao unaweza ukatoa sumu mwilini, kila siku kuwa na utaratibu huu. Ukiamka asubuhi, chukua malimao manne makubwa mazuri tu. Yale malimao manne, chemsha maji yawe ya vuguvugu glass. Alafu yale maji ya vuguvugu kamulia la maji kidogo tu, yawe kidogo sana, alafu kamulia yale malimao manne kwa ujazo wa glasi. Ukishayakamulia yale malimao manne kisawasawa ile asubuhi, afu jaza maji mpaka ipatikane glasi. Jaribu kunywa. Ukiona uchungu huwezi, tia kijiko kimoja cha asali, na asali inahusika kutoa sumu. Ile asali kazi yake ni kupunguza ukali. Alafu kunywa yale maji ya limao yote asubuhi. Zoezi hili lifanye ndani ya wiki hii moja. Miongoni mwa faida zake, kwanza utaona unakuwa mweupe, alafu ile jasho yako itakuwa ya majimaji, si yenye kutoa harufu. Alafu ghafla ulikuwa huna appetite ya kula chakula, utahisi ni mwenye kupata hamu ya chakula. Lakini utaweza sometime ukawa unapata hali ya kizunguzungu kwa sababu linakamua kidogo damu. Kwa hiyo ukishaona hali hii inataka kutokea, basi itakuwa imeshatosha tena, ishazunguka mpaka imegusa sehemu ya damu, sasa isikaushe damu tena. Lakini utakuwa umetoa sumu mwilini kwa haraka. Na ukishatoa hiyo sumu mwilini kwa haraka, Muislamu, basi baada ya hapo usianze tena tabia ya kuanza kula madawa ya chemical, kwa sababu ukitumia malimao ina maana ndo mwanzo mwili umekuwa msafi kama ulivyozaliwa, hapo tena hauna sumu tena mwilini. Kwa hiyo alhamdulillah, ila haya malimao na kutahadharisha, kama una asas, una vidonda vya tumbo usithubutu, vitatibuka upya kwa sababu ni makali, ni makali. Kwa hiyo wengi dawa ya limao wataishindwa, lakini watakaoiweza wafanye.
Wale ambao wamebabuka babuka usoni, uso hauna nuru, basi nuru zao zitarudi. Na baada ya hapo warekebishe ulaji wao, wawe ni watu wa diet, lakini diet nzuri ni kuandamana na kufunga, hususan saumu ya Ramadhani. Ni sikitiko kubwa, mchana wa Ramadhani mtu unakula, unaidhulumu nafsi yako. Kwa kweli, kama nilivyosema, amri za Mtume zina mara mbili. Usitizame faida ya akhira, tuna dunia. Mtume akihusia jambo, nasema ushauri wangu, hata Mkristo, hata Myahudi, hata mpagani, hata mbaniani, na washauri waifuate hiyo amri ya Mtume, itawasaidia kwa dunia yao na hata kwa akhira yao. Waislamu, dawa nzuri sana. Yule ambaye hawezi tumia malimao, na hata akitumia malimao bado si sawa na kutumia dawa hii, kwa sababu dawa hii ina vitu vingi kuliko hayo malimao. Asali iko, hizo ndimu ziko, kila dawa ndani yake umuhimu. Ni dawa ya vidonge ambayo hutoa sumu mwilini, jambo la mwanzo. Kwa hiyo ukiitumia hii dawa, hii ni dawa nzuri kuusafisha mwili na kuua vairasi wa kila aina katika mwili. Ni dawa moja safi sana, humsaidia asopata choo. Uzuri wake hii dawa, utakapoinywa sumu zako zinaondoka kwa njia tatu. Inaweza ikaondoka kwa njia ya jasho, ukawa unamwagika jasho kisawasawa, na ukitoka jasho ukinusa kwapa, baadaye ile jasho sio kali sana, sema alhamdulillah, imekuwa vizuri. Sehemu ya pili, dawa hii inaweza ikaondosha sumu katika hali ya kukojoa. Manake hata asali ukiitumia, basi ukienda haja ndogo unaona wewe mkojo unavyokuwa mzito kweli kweli, baadaye unakuwa msafi kabisa kabisa ule mkojo. Basi pia unapokwenda haja ndogo inasaidia, lakini sehemu yake kubwa ya kutoa sumu huwa mtu anakwenda kujisaidia, na atakapojisaidia hujisaidia haja nyingi sana, ima akaendesha au ima asiendeshe, lakini akawa anapata choo kingi, tena kile choo kikawa cheusi, pengine kikawa na harufu kali. Naam, kwa sababu dawa hii mbali ya kuondosha poison, lakini pia yale matatizo ya uchawi. Maanake uchawi uko na majini wanawanga sana, na miongoni mwa ndoto mbaya kuota hizi ndoto za kula, ukila tu ukimeza wamekulisha. Dalili yake unahisi kuna kitu kinatembea tumboni, tumbo unaliona lina gesi muda wote, linakuwa kubwa. Basi pia hii dawa ni mzuri sana kama kuna matatizo hayo, haiyabakishi ndugu yangu, nawe mwenyewe utaona kweli umeitumia dawa. Kwa hiyo pia hupata choo kingi sana na cheusi sana, yani hasa una flashi vizuri mpaka we mwenyewe unajihisi kama umezaliwa upya, unakuwa mwepesi. Lakini pale inapotenda kazi yake, tumbo saa nyingine linaweza likatokea likanyonga, inapotafuta na hata asali yenyewe, na kinachosababisha tumbo linyonge ndio hiyo asali. Asali kama tumbo lina matatizo, na Mtume haya yalithibiti uhai wake. Alikuja bwana mmoja akamwambia, ya Rasulullah, inna batna akhi bihi waja, yani istatlaq, tumbo la kakaangu linamuma. Mtume ambia, sqihi asalan, kampe kijiko cha asali. Akaenda akampa, akamwambia kaif, akaambia wallahi la zala bihi waja, limezidi. Yule bwana akaenda kwa Mtume ambia, ya Rasulullah, la zala bihi waja, linamuuma sana. Mtume akamwambia, sqihi asalan thaniyan, hebu muongeze kijiko cha pili cha asali. Yule bwana kuongezwa asema, inna lillah, hivi sasa siwezi hata kusimama hivyo, asali hii mnayojua nyie. Yule bwana asema, ya Rasulullah, la zala bihi waja, limezidi kila ninavyomzidishia kumpa asali. Bwana Mtume akasema, sadaqallah wa kadhaba batnu akhi kaskihi asalan thalithan. Allah amesema kweli. Allah alisema nini? Thumma kuli min kulli thamarati fasluki fi subulu rabbiki dhululan yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumin yatafakkarun. Yakhruju min butuniha sharabun, katika tumbo la nyuki kutatoka kinywaji.
Mukhtalifun alwanuha, cha design rangi tofauti na asali. Kuna nyeupe kama maziwa, kuna nyeusi, kuna asali ya nyuki wadogo, nyuki wakubwa. Mukhtalifun alwanuha fihi shifau linnas, na watu watakuwa wanapoa kutokamana na asali. Hapo sio kadhaba Allah, ni sadaqa Allah jalla jalal. Allah kanena kweli. Sasa Mtume akasema sadaqa Allah, Allah alisema kweli. Wakadhaba batnu akhika, lakini tumbo la ndugu yako ama kweli linaongopa. Isqihi asalan thalithan, hebu muongeze kijiko cha tatu cha asali. Yule bwana akaambiwa kunywa, kwa sababu ana imani na maneno ya Mtume, akasema lete ninywe. Wallahi akapata nafuu. Kwa hiyo huyu ndo mtume wetu, ndo mtume wa Waislamu kweli. Laqad manna Allahu ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan minhum, Mwenyezi Mungu ametupa neema kubwa kwa kutuletea mtume kutokamana na sisi, mtume mwenye hekima, mwenye busara, mtume mwenye udaktari, mtume ambaye ana mambo yote, maisha fuli ya dunia na maisha fuli ya akhira. Hatuna tunachokikosa sisi, ni kumng'ang'ania na kuthamini kauli zake na kuendelea kusikiliza darasa za wanawazuoni. Mtume kasema nini, watu waambie, make wote si kwamba tunaweza kufungua fungua vitabu hivyo kama kupekua pekua mambo ya tiba kama hivi, ila na wao wawe waaminifu. Ikiwa hiki ni cha mtume aseme hiki ni cha mtume, ikiwa hiki ni chake aseme hiki ni chake, kwa sababu atakuja kukutana naye mwenyewe mtume siku ya Kiyama. Lakini pia dawa yako ikifanya vizuri, basi angalau ipromo pamoja na Uislamu. Watu usiende total tu kidunia dunia, we ni muumini na sisi tunakupenda kwa sifa ya imani, lakini angalau Uislamu nao ubebe, watu waone nuru ya Uislamu, nuru ya Uislamu. Kama ni hodari wa kuzungumzia ndoa, watu wajue wewe umetokamana na Uislamu. Kama wewe ni mbona wenzetu ataenda popote, lakini dini yake mbele, kila atakachokifanya dini itatangulizwa. Na sisi tuhami, tutetee Uislamu, dini isiendelee kubaki kuwa yatima. Na hii ndo masuhulia, ndo kazi aliyotuachia Bwana Mtume Muhammad. Wapenzi katika imani, kwa hiyo dawa hii hutoa sumu mwilini, lakini hata yule mtu ambaye hajisaidii, asopata choo huwa baadaye anapata choo kwa shida kigumu, atapatwa na maradhi ya bawasiri. Na kama ni mwanaume, kama hapati choo hawezi vile vile kuwa mzuri katika tendo na mkewe. Asili ya kufanya tendo la ndoa vizuri ni mtu kupata choo. Kwa hiyo hii inafungua njia hiyo, lakini huongeza hamu ya kula, ili pia mtu awe mzuri, awe na uoni mzuri, anaona mbali, akiangalia penye mwanga hapa muathiri. Mtu awe ananusa vizuri, lazima awe na appetite, awe na nafsi ya kula, awe na hamu ya kula. Mtu akiwa na hamu ya kula, basi mambo mengi yanaenda vizuri. Kuna watu hawana ladha ya chakula, akisikia harufu tu ashatosheka. Dawa hii inakurekebishia. Na kama nilivyokwisha kusema, hutoa uchawi mwilini, lakini hata aliokuwa na stroke inamsaidia sana hii dawa. Lakini pia hupunguza unene kwa yule mtu ambaye ana kitambi au ana manyama. Lazima ipunguze sana cholesterol, mafuta haya yakamuliwe, na lazima iwe virus na itoe nini mwilini, itoe hizo sumu. Ikishatoa sumu, basi dawa yoyote, kama umesikia coronavirus inatibiwa sijui na Panadol, basi ukitumia itakusaidia mara moja. Lakini kuna miili ishakufa haisikii dawa, na dalili ya mwili usiosikia dawa, hulali mpaka Panado. Baadaye ulikuwa mwaka uliopita Panado moja moja, sasa hivi unakunywa tano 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 tano. Baadaye mpaka diklopa nazo zinashindwa na mwili huo. Sasa huu utakuwa si mwili wa kibinadamu. Na dalili ya sumu zikiwa nyingi, ganzi, yani dawa zikikuathiri chronic, maana yake zimezidi, basi utakuta zile dawa zikikuathiri mwilini, tahamaka. Jambo la mwanzo, ganzi usoni, ganzi miguuni, miguu kuwaka moto. Yani wewe ni mtu wa kuhisihisi ganzi, basi ujue tayari wewe ushapatwa na hali ya sumu nyingi sana mwilini. Na hakuna njia ya kuiondosha sumu kama ninayojua mimi, ima malimao Nayo yanahitaji kibarua kikubwa. Ama uchukue dawa inaitwa Hubuubia. Dawa hii Hubuubia haipatikani popote isipokuwa kwetu sisi. Piga simu namba zinazopita hizo za Sheikh Othman Ibn Michael. Nitakupatia hii dawa, utaendelea kuitumia, itakufungulia mambo mengi sana. Lakini Allah Allah, tuendelee na saumu, na saumu pia nayo inaondosha maradhi. Tutaendelea kupambana na janga la virus corona. Tutaendelea kupambana kila dawa ambayo tunaona ni munasib, inafaa kufanya istimbat, basi tutaifanyia istimbat, tutaioanisha, tutaileta. Ni kipindi cha kupambana na hali hii, kuondosha corona Tanzania na dunia nzima biidhnillah, inawezekana, pamoja na jihad na ijtihad na dua kwa wingi. Allah atufanyie sahali. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.